Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. An an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala inna Allaha yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Alhamdulillah, katika hadithi ya leo na wasia leo ambapo kwamba inazungumzia juu ya utukufu wa Qur'ani na ubora wa Qur'ani na hatari ya mtu kuichezea Qur'ani au kuipoteza Qur'ani, ni kwamba ama anasoma lakini hafahamu ni nini yaliyomo ndani yake wala hatumii yaliyomo ndani yake. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kutokana na hichi kitabu, ikimaanisha Qur'an, wa yad'u bihi akharina, na kuna wengine watakaoanguka na kuangamia na kuwekwa chini kwa sababu ya kukosa kuifuata Qur'an. Uko katika listi gani? Ni listi ambayo kwamba watakaonyanyuliwa kwa sababu ya kuitumikia Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani, au ni katika listi ya watu ambao kwamba wanawekwa chini kwa kuwa Qur'ani wameiweka nyuma ya migongo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.